Bwana Yesu. Asanteni waimbaji, Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. Yesu, unaweza ukakaa taratibu. Unaweza ukakaa taratibu. Yes. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 16 na mstari wa kwanza mpaka wa 15, karibu chapter nzima ile mistari 15 16 pale. Naomba ufungue Biblia yako tusome pale. Kisa hiki ni cha ajabu sana, kisa kizuri na kina mambo matamu, na nitayahubiri hii text kwa wiki mbili, Jumapili ya leo na Jumapili inayofuata. Kwa hiyo tega sikio, Mungu ana kitu cha kukusaidia kupitia neno lake. Neno lake ni kweli. Biblia inasema namna hiyo. Umefika mahali pale? Mwanzo sura ya 16. Anasema hivi: basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamuingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abraham akamwambia Sarai, tazama, mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, angalia maneno, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael. Kwa nini? Maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye. Napenda hayo maneno, wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer Lahairoi. Tazama, kiko kati ya Kadesh na Bered. Hajiri akamzalia Abraham mwana wa kiume. Abraham akamwita jina lake Ishmael, yule mwanamke ambaye yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo yamebeba kichwa cha ujumbe wetu yanasema namna hii: Je, umemuona Yeye akuonaye? Ni swali, ni kichwa kinachokuja katika mfumo wa swali. Je, kama unaandika andika hiyo, usinitolee macho tu. Je, umemuona yeye akuonaye? Hilo ni swali. Je, umemuona yeye akuonaye? Ber Lahairoi, wewe u Mungu uonaye, kwa maana hata sasa nimemuona Mungu anionaye. Ber Lahairoi, tuseme kwa pamoja, 1 2 3 4. Ber Lahairoi, tena Ber Lahairoi, tena Ber Lahairoi, wewe u Mungu uonaye. Kwa nini? Kwa maana hata sasa nimemuona Mungu anionaye. Swali letu linasema, ujumbe wetu unasema, je, umemuona yeye akuonaye? Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la somo hili, Roho Mtakatifu amekusudia kutuongezea au kutupa ongezeko la hali ya kumhofu Mungu. Kama hiyo hali ya kumhofu Mungu haipo, basi Roho Mtakatifu amekusudia kuinstall the fear of God, kuiweka roho ya kumhofu Mungu kwenye maisha yako. Kama ipo imepungua pungua, basi amekusudia kuongeza kiwango chako cha kumhofu Mungu. Ndiyo lengo la somo hili wiki hii na wiki inayokuja. Sasa tunaposema kumhofu Mungu haimaanishi kumwogopa na kumkimbia. Hofu inayosemwa hapa ni hofu ambayo imeshikamana na heshima kwa Mungu aliye hai, kwamba kuna vitu huwezi kufanya kwa sababu kuna hofu ya Mungu, kuna heshima fulani unayompa Mungu ambayo inakunyima kufanya vitu fulani. Kuna heshima fulani unayompa Mungu ambayo inakunyima kuongea aina fulani ya maneno. Hofu hiyo ya Mungu ikiondoka, unaweza kusema chochote, unaweza kufanya chochote, unaweza kutenda chochote. Sasa lengo la somo hili ni Mungu kukutengenezea hofu iliyoambatana na heshima kwa ajili yake. Glory be to God. Hofu yako kwa mchungaji wako ikiondoka, unapoteza heshima. Unaweza kumwambia chochote, unaweza kufanya chochote kwa sababu huna hofu kwa mchungaji wako, huna hofu kwa kiongozi wako, huna hofu iliyoambatana na heshima. Adabu inakuwa imeondoka. Tuko pamoja? Sasa swali hili lina kumbe mimi nilishakuona. Sitaki kumsalimia mchungaji bwana. Unafikiri sijakuona? Kumbe mimi nilishafanya nini? Nilishakuona kitambo. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Sitaki kuacha mtu hapa. Sitaki kuacha mtu. Sasa. Unaweza ukajificha ukidhani kwamba hajakuona. Kumbe amekuona ila ameamua kupotezea. Sasa katika kifungu chetu hiki cha maandiko ambacho tumesoma mistari 15 16, tunawaona wahusika wakuu kwenye hii text. Tunamuona wa kwanza ni malaika wa Bwana ambaye ni Mungu mwenyewe au Yesu Kristo pale kwenye Agano la Kale, malaika wa Bwana. Mahali popote unaposema malaika wa Bwana, ujue ni Yesu aliyejifunua kwa njia ya malaika. Ukiona wanasema tu malaika, ujue ni malaika wa kawaida. Kisema malaika wa Bwana, ujue huyo ni Yesu katika Agano la Kale. Tuko pamoja? Wa pili unamuona Abraham na mke wake Sarai. Abraham na Sarai. Lakini muhusika wa tatu tunamuona Hajir. Amen. Sasa na tatizo kubwa tunaloliona kwenye hii text hapa ni hali ya kutokumuona yeye akuonaye. Hilo ndio tatizo kubwa linalozungumzwa. Hali ya kutokumuona yeye akuonaye. Kuna mtu anakuona ila wewe humuoni kama anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Anakuona ila wewe humuoni kama anakuona. Hilo ni tatizo kubwa. Sasa ile kwamba humuoni anayekuona Haina maana kuwa hakuna anayekuona. Ile kwamba hujamuona anayekuona haimaanishi kwamba hakuna aliyekuona. Yupo, ila ni wewe tu hujamuona kwamba anakuona. Yupo, ila wewe ndio hujui kama amekuona. Ni wewe ndio humuoni anayekuona, ila yeye anakuzoom tu, anakuzoom tu. Watoto wa mjini wanasema, si ndio? Au kumuona akuonaye na kutokujua kwamba amekuona haimaanishi kuwa hajakuona. Amekuona, ila wewe ndio hujui kwamba amekuona, alafu akapotezea. Sasa mtu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo ambaye hajui kwamba kuna anayemuona, anaweza kufanya mambo ya hovyo sana, ya hovyo sana, kwa sababu anajua hakuna mtu aliyemuona. Wewe chukulia kwa mfano, labda unajisaidia, hujamuona mtu, hujamuona anayekuona, hujamuona akuonaye, alafu ghafla ukimuona akuonaye unashtuka na unaanza kukaa vizuri, kwa sababu unajua sasa umemuona yule akuonaye. Lakini kama hujamuona yule akuonaye, utajisaidia na utamaliza. Ile kwamba hujamuona akuonaye haimaanishi kwamba hakuna aliyekuona wakati unajisaidia. Tuko pamoja? Ni wewe tu ndio hujamuona, lakini yeye amekuona alafu akapotezea. Tuko pamoja? Sasa nimesema hivi, kama hujamuona yeye akuonaye, unaweza ukafanya mambo ya hovyo hovyo, kwa sababu una hakika hakuna aliyekuona, hayupo. Sasa nikupe mifano kadhaa tunapokwenda. Mwangalie Adam na Hawa kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 na ule mstari wa 10. Mungu huyu Adam na Hawa kutokujua kwao kwamba Mungu anawaona, kutokumuona Mungu kwamba anawaona kuliwafanya wafanye mambo ya kipumbavu ya kumuasi Mungu. Kwa nini walimuasi Mungu? Kwa sababu walikuwa hawamuoni Mungu awaonaye. Walikuwa hawamuoni Mungu awaonaye. Walikuwa hawajui kwamba Mungu anawaona, wakaamua kumuasi Mungu. Sasa Mungu wakati anakuja bustanini, Biblia inasema waliposikia Mungu anatembea namna hii, wakaamua kujificha. Walipata wapi ujasiri wa kujificha? Ujasiri wa kujificha uliwajia kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Mungu hajawaona. Lakini Mungu aliwaona tangu ambapo wamekutana na nyoka, wanaongea naye, wanakwenda kule tunda. Mungu anawazoom tu namna hii, anawazoom tu namna hii. Ila wao ndio walikuwa hawajamuona Mungu awaonaye. Kwa hiyo mpaka Mungu anakuja anawaona, wao wanajificha. Hivi unajifichaje kwa mtu ambaye amekuona? Unajificha vipi? Sitaki kumsalimia mchungaji huku Kariakoo hajaniona. Kumbe nilishakuzoom saa nyingi tu. Na nakuona unavyohangaika kujificha ficha, nakuona. Lakini ukijua kwamba nimekuona, utakuja usema baba mchungaji habari. Na wewe unakujaga huku Kariakoo unasema hey, tunasalimiana yamekwisha. Kila mtu anaenda na vyake. Kwa hiyo Adam na Hawa wakaamua kujificha. Kwa nini? Kwa sababu walifikiri hakuna awaonaye. Glory be to God. Inawezekana hata leo hii wewe unafanya dhambi na unajificha kwa sababu unajua hakuna akuonaye. Ndio maana dhambi huwa inafanywa wakati mwingine gizani, inafanywa wakati mwingine sirini. Kwa sababu gani? Tunadhani kwamba hakuna atuonaye. Lakini mimi nakwambia, laiti ungalijua kwamba yuko anayekuona, ila wewe humuoni yeye akuonaye. Mungu anawauliza, mko wapi Adamu na mko wapi? Wanasema tumejificha, tumejificha kwa sababu tumeogopa. Tuliposikia sauti yako tumeogopa, sisi tuko uchi. Waliamini kwamba Mungu hakuwaona, Mungu hawaoni. Tatizo sio Mungu kutokuwaona, ila tatizo ni wao kutokujua kwamba au kutokumuona yeye awaonaye. Glory be to God. Mchungaji wako hakuoni, lakini yupo akuonaye.
Waumini wako hawakuoni, lakini yupo akuonaye. Je, umemuona yeye akuonaye? Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda mdogo mdogo, yaani usipotoke hapa. Kuna mambo ya msingi sana. Mfano wa pili, huwa labda ukichukulia watu wenye simu alafu wanaweka password, wanakuwa na ujasiri sana kwa sababu wanaamini hakuna awaonaye. Mambo yanayoingia na yale yanayoyaandika yanayotoka. Kwa nini? Kwa sababu simu ina password. Kwa mfano sisi tulioa na kuolewa, hakuna, yani unakuwa na ujasiri wa ajabu kwa sababu hakuna akuonaye. Kinachoandikwa kinachoingia na kinachoandikwa kinachotoka. Kwa hiyo unaweza ukaandika mambo ya hovyo. Kwa nini? Kwa sababu unaamini hakuna akuonaye. Unaweza ukayapokea maneno ya hovyo kutoka kwa watu wa hovyo kwa sababu unaamini hakuna akuonaye. Lakini ngoja mkeo au mumeo pa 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 hiyo password imeondoka namna hiyo. Alafu akaona unachokiandika, akaona na kinachoingia. Ujasiri wako wote unapotea kwa sababu unajua sasa kuna yule anionaye. Kwa hiyo ukiandika unaandika kwa tahadhari, na ukipokea unapokea kwa tahadhari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu yuko akuonaye. Tuko pamoja wanangu? Nataka tu mnielewe, nawajengea msingi. Nawajengea msingi kwa sababu kumbuka, lengo la somo hili ni Mungu kukutengenezea hofu yake, hofu, yani hofu iliyoambatana na heshima ya kumheshimu Mungu aliye hai. Tunawaambiaga watoto wetu siku zote, na mke wangu tukiwa tunawaambia, mnapozidi kwenda mbali na sisi ndio mnazidi kupata uhuru wa kwenu. Kwa hiyo angalieni, angalieni, uhuru unapozidi ndipo mnaweza kufanya mambo ya hovyo, kwa sababu mnaamini hakuna wanaotuona, baba na mama hawatuoni, hayupo atuonaye. Kwa hiyo mmekwenda mbali na sisi, uhuru wenu umeongezeka. Uhuru unapoongezeka, kuweni waangalifu, mnaweza mkafanya mambo ya hovyo ambayo yatakuja kuharibu maisha yenu. Ndio tunawaambia hivyo kwa sababu tunajua wanaweza wakagilibiwa kusema kwamba hakuna atuonaye, hakuna atuonaye. Kwa hiyo naweza kufanya chochote, naweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa muangalie Anania na Safira. Bado nakupa mifano tu. Matendo sura ya 5. Walificha sehemu ya sadaka waliomwahidi Bwana kwamba watamtolea. Petro hakuwaona wala mtu mwingine hakuwaona, na wao wakafikiri hakuna awaonaye. Kwa sababu hiyo wakapoteza hofu ya Mungu, kwa sababu hakuna anayewaona. Lakini swala sio kweli kwamba hakukuwa na anayewaona, ila wao ndio hawakumuona yule aliyekuwa anawaona. Kwa hiyo wakasema, hizi nyingi sana bwana, tusipeleke kanisani, hata kama tuliahidi, sisi ndio tuliahidi na sisi ndio sisi tunatangua. Kwa hiyo hii mambo Petro hawezi kujua bwana, kama mchungaji. Petro haoni. Lakini walipokwenda, Mungu aonaye alikuwa anawaona. Kwa hiyo akazungumza na Petro. Walivyofika tu kwa Petro akamwambia, hii ndio thamani ya kiwanja tuliyouza, kwa hiyo hii ndio sadaka. Petro akamwambia, kwa nini unamdanganya wewe Anania? Kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Kwa nini unamwambia Roho Mtakatifu uongo? Ti chini, akafa pale pale. Mke wake anakuja na uongo uongo ule ule, akamwambia mmepatana na mume wako miguu ya wale waliomchukua mumeo iko wanakuja kuchukua na wewe. Ti, na yeye akafa pale pale. Petro hakumuona, watu hawakuwaona, lakini yeye aonaye aliwaona walipokuwa nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wangemuona yeye awaonaye, wasingethubutu, wangekuwa na hofu ya Mungu ambayo ingewatengenezea heshima ya kumheshimu Mungu kwa mali zao. Glory be to God. Lakini nikupe mfano mwingine, Hofni na Phineas.
Hawa walikuwa watoto wa kuhani Eli kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2. Hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu, wamelelewa kwenye utumishi, lakini walikuwa wanafanya uzinifu kwenye madhabahu ya Bwana. Na waimbaji kule ndani, sijui na wanani kule, wanafanya uzinifu kwenye madhabahu ya Bwana. Biblia inasema wakawa wanaidharau sadaka ya Bwana. Baba yao akiwauliza, haya ni mambo gani? Wanasema baba ni uongo tu, wanatuzulia tu sisi, kwa sababu wanajua baba yao hawaoni, hakuna awaona. Wanathubutu vipi kufanya uzinifu kwenye madhabahu ya Bwana? Ni kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hakuna awaonaye. Lakini sio kweli, sio kweli. Alikuwepo awaonaye, ila wao ndio walishindwa kumuona yule awaonaye. Na unaposhindwa kumuona yule akuonaye, ninakwambia unaweza kufanya mambo ya hovyo kwenye ndoa yako, kwa sababu unaamini mke wako hakuoni, lakini hujui kwamba yupo akuonaye. Unaamini kwamba waumini wako hawakuoni, lakini yupo yule akuonaye ambao wewe humuoni. Unaamini kwamba mchungaji wako hakuoni, lakini yupo yule akuonaye. Ndio maana somo letu linasema, je, umemuona akuonaye? Hofni na Phineas, kama wangelimuona yeye awaonaye, wasingefanya uzinifu kwenye madhabahu ya Bwana. Kama wangemuona yeye awaonaye, wangekuwa na hofu juu ya sadaka ya Bwana, wangeitreat vizuri. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anawaona, lakini wao hawakumuona yeye awaonaye, wakawa wanafikiria baba yao tu. Kwa hiyo walifanya mambo ya hovyo, hofu ya Mungu ikaondoka. Nataka niwaambie watoto wangu, kama hatujamuona yeye atuonaye, utakuwa mtakatifu kanisani tu, utakuwa mtakatifu Jumapili tu, lakini ikianza Jumatatu mpaka Jumamosi, ni business kama as usual. Kwa nini? Kwa sababu hujamuona yeye akuonaye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini nikupe nakujengea msingi tu, nitahubiri wiki hizi mbili. Angalia kwenye Hesabu sura ya 12, Haruni na Miriam walipojitenga pembeni, wakaanza kumsengenya mtumishi wa Mungu Musa. Wanamsengenya hivi, anafikiri yeye ndo ana roho wa Mungu peke yake, Mungu ndio kasema na yeye, inakuwaje amechukua huyu mwanamke? Maneno chungu mzima chungu. Wamekaa kikao namna hii. Walipata wapi ujasiri wa kumsema vibaya mtumishi wa Mungu? Walipata wapi? Ni kwa sababu hawakuwa, walifikiri kwamba Musa hawaoni, kwa hiyo walifikiri wako salama. Tutazungumza habari za Musa kwa sababu Musa hatuoni, tuko salama. Hakuna Mkristo mwingine anayetuona, tuko salama. Lakini Biblia inasema alikuweko yule awaonaye, awaonaye. Wao hawakumuona, hawakujua kwamba yuko awaonaye kwenye kikao chao, hawakujua. Walijua Musa hayupo, mambo yamekwisha. Wakapiga umbea, umbea mwamwi, umbea. Walipomaliza namna hii wanajikumbuka, unajua sasa watu wakishapiga umbea mwisho wanasema lakini tumuombee tu, ujue hapo ndio wanamaliza hiyo, tumuombee. Yaani washasengenya lakini tumuombee tu, tumuombee. Ujue hiyo ndio. Walipokuwa wanasema namna, Mungu akamwambia njoo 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 njoo. Akamwambia mlikuwa mnafanyaje? Musa tofauti na watumishi wengine. Wengine nitasema nao kwa ndoto, nitasema nao sijui kwa nini, lakini huyu nasema naye uso kwa uso. Kwa nini hamkusikia vibaya kumjadili mtumishi wa Mungu? Why? Kwa sababu kama wangelimuona yeye awaonaye, wangekata saa hiyo hiyo masengenyo yao. Lakini kwa sababu hawakumuona waliendelea. Adhabu ilikuwa nini? Miriam alipigwa ukoma. Alipigwa ukoma. Na Haruni, Mungu mwenyewe anajua alichomfanyia. Kutokujua kwao kuwa hakuna anayewaona, kuwa wanamsengenya Musa, haikumaanisha kuwa ni kweli hakukuwa na anayewaona.
Ni wao ndio walikuwa hawamuoni yeye anayewaona, lakini Mungu alikuwa anawazoom tu namna hii. Mimi nimejichagulia mtumishi wangu, badala ya kumtia moyo, badala ya kusimama pamoja, mnamsengenya. Kwa nini msingeleta hoja yake kwangu? Ambia vikao vya namna hii sivitaki. Ukifahamu mambo haya ndugu yangu, nidhamu, utakuwa na nidhamu kubwa kwenye maisha yako ya kiroho. Sasa Mungu tunayemwamini ni Mungu aonaye. Hakuna mahali utakuwepo asikuone. Hakuna hali utakayokuwa unapitia asiijue. Hakuna, hakuna. Yeye ni Mungu. Sifa za Mungu, na nasemaga pale ziko sifa za Mungu kubwa. Yeye anajua yote, anaweza yote, yuko mahali pote. Huyo ndio Mungu. Shetani hajui yote, hawezi yote na hayuko mahali pote. Kwa hiyo hawezi kuwa Mungu. Chukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye Waebrania anasema, Waebrania sura ya 4 mstari wa 13 anasema wala hakuna kiumbe chochote, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi. Wewe uko wazi mbele za Mungu. Mimi niko wazi mbele za Mungu. Anajua mambo yetu, anatuona mahali popote. Kwa hiyo yuko atuonaye, ni Mungu atuonaye. Mme wako hakuoni, lakini Mungu akuonaye anakuona. Mchungaji wako hakuoni, lakini Mungu akuonaye anakuona, anakuona. Sasa nakuja kwenye teksti yangu sasa. Hapo nilikuwa nakuleta ili unielewe. Nakuja kwenye maandiko yangu ya msingi. Hapa tunakutana na mtu anaitwa Hajiri. Huyu ndio Sterling kwenye hii kitu hapa. Hajiri. Maisha ya Hajiri kabla ya kumuona yeye amuonaye na baada ya kumuona yeye amuonaye ni vitu viwili tofauti. Tunawaona kina Hajiri wa aina mbili. Hajiri wa kwanza ni yule ambaye hajui kwamba Mungu ni Mungu aonaye, wala hajui kwamba Mungu ni Mungu ambaye amemuona. Hajui. Lakini Hajiri wa pili ni Hajiri ambaye amemuona yeye amuonaye. Amemuona yeye amuonaye. Ni vitu viwili tofauti. Sasa kwa sababu Hajiri hakumuona yeye amuonaye, alipoteza hofu ya Mungu. Kwa sababu nimekuambia usipomuona yeye akuonaye unapoteza hofu ya Mungu na unaweza ukafanya mambo ya hovyo. Ndiyo maana aliposhauriwa atembee na baba mwenye nyumba, Tito tuko pamoja? Aliposhauriwa atembee na baba mwenye nyumba hakusita, kwa sababu alijua watu hawamuoni, alijua ndio amepewa fursa. Mungu hakumuona yeye amuonaye. Kwa hiyo akaenda kutembea na baba mwenye nyumba bila kusema hapana, huu ushauri siutaki. Alivyoshauriwa vile hakumuona yeye amuonaye, akakubali. Mimi sijui unashauriwa nini na wakina nani, lakini jua kwamba hao wanaokushauri na ushauri unaopewa yuko akuonaye, akuonaye. Kwa hiyo akili kumkichwa kwamba huo ushauri utamtukuza Mungu au utakupeleka mbali na Mungu. Hao wanaokushauri ni watu sawasawa waliokubalika na Mungu au la, lakini yuko akuonaye. Kwa sababu Hajiri hakumuona yeye amuonaye, alipoteza hofu ya Mungu, akaamua kutembea na baba mwenye nyumba. Alipopata ujauzito, Hajiri akaanza kumdharau mama mwenye nyumba. Biblia inasema kwamba alianza kumuona Sara, alipoona kwamba ana mimba, akaanza kumuona Sara kuwa duni. Kiburi, macho ya kiburi yakainuka namna hii. Macho ya kiburi yakainuka namna hii. Asijue kwamba yuko yeye amuonaye na kiburi chake, yuko yeye amuonaye na jeuri yake. Kwa sababu hamuoni yeye amuonaye, akaanza kumnyanyasa yule mama. Kwanza azai, yeye ndio anajiona sasa kama kwenye hiyo nyumba. Biblia inasema Sara akapeleka mashtaka kwa Ibrahim, akamwambia Bwana, Mungu na ahukumu kesi hii. Huyu mjakazi tangu nilipomruhusu kukaa kifuani mwako, sasa mimi nimekuwa duni. Mungu na ahukumu hii kesi. Abrahamu akashindwa kufanya maamuzi. Utakasa Bwana, huyu mtu yuko mikononi, fanya unaloona jema machoni pako. Biblia inasemaje? Sara akamtesa, akamtesa. Nasogea, naingia deep, deeper. Mateso yalipozidi, na mateso yalipozidi sasa unajua, naamini kabisa walitokea wakina mama, labda mashabiki. Unajua wakina mama ndiye kwanza anakutesa tesa nini? Wanakutesa tesa nini? Mtu mwenyewe ana roho mbaya kweli, hana hata uchungu kwa sababu hajazaa huyo, kwa sababu hajazaa. Kwanza anakulipa shilingi ngapi? Huyo hata akulipi hata, kwanza anakulipa pesa ndogo. Njoo mimi nikutafutie mahali wewe, njoo nikutafutie mahali. Si unajua msichana wa kazi, wakina mama ni wazuri kweli kwenye mambo. Njoo nikutafutie. Maneno maneno chungu mzima. Na yule binti kichwa kikawa kikubwa namna hii. Ndiye kama mama hazai, mimi ndio nazaa, mimi ndio kwenye nyumba ya watu. Kwa hiyo na maneno maneno ya watu akaamua kutoroka. Yalimsaidia kutoroka, asijue anakokwenda. Naondoka. Akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoroka amekwenda, yuko jangwani, yuko jangwani, hana msaada, analia, anahangaika na tumbo lake. Waliomshauri hawapo tena, waliomwambia tutakupeleka mahali utalipwa vizuri hawako tena, waliomwambia huyo kwanza na kutesa ajui uchungu wa kuzaa hawako tena. Yuko jangwani analia, analia, hajui a wala b. Nisikilize kwa makini, naingia ndani, hapa ndipo penye kiini. Akakutana na malaika wa Bwana ambaye anamuita kwa jina lake na kwa cheo chake. Shika hayo mambo kwa wiki hizi mbili, shika mambo. Anamuita kwa jina lake, anamwambia Hajiri, jina lake, cheo chake, anamwambia mjakazi wa Sarai. Hiko ndio kilikuwa cheo chake, nafasi yake kwenye nyumba ya Ibrahim. Mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Hajiri akamjibu, mstari ule wa 8, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Mstari wa 9, malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Huyu mtu ananitesa, huyu mtu anipendi, huyu mtu ananichukia, unaniambiaje nirudi? Unaniambiaje nirudi? Inawezekana wewe uko kama Hajiri, inawezekana uko chini ya mchungaji anayekutesa na unakimbia kwa sababu hutaki mateso ya mchungaji. Inawezekana uko na wazazi wanaokutesa na unakimbia, hutaki mateso ya hao wazazi. Lakini sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana mchana wa leo. Anamwambia rudi, rudi, kanyenyekee chini ya mikono ya bibi yako. Mungu haangalii yale mateso, anaangalia kusudi lake. Anamwambia nenda kanyenyekee. Glory be to God. Unaweza ukaangalia mateso ukakimbia, lakini unakimbia mpango wa Mungu. Unaweza ukaangalia unavyofanyiwa ukakimbia, lakini unakimbia kusudi la Mungu. Anakutana na malaika wa Bwana, anachomwambia hamwambii kwamba huyo bibi yako amekuumiza sana, huyo bibi yako anakutesa sana. Anachomwambia, anamwambia rudi, go back. Ukikutana wewe na watu wanakuambiaje? Kwanza mchungaji wako, kwanza mchungaji wako, kwanza mchungaji wako, kwanza lakini ukikutana na yeye akuonaye na ukamsikiliza kwa makini, namwambia rudi, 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 rudi. Glory be to God. Mstari wa 11, malaika akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmael, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Mstari wa 13, Hajiri akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, Ber Lahairoi. Hata sasa nimemuona yeye ambaye ameniona. Ber Lahairoi. Baada ya Kusemeshana maneno na malaika, ndipo anakuja. Na hii ndio pointi ambapo ilimbadilisha kabisa Hajiri. Hajiri tuliyokuwa tunamzungumzia ni Hajiri ambaye hakumuona yeye amuonaye, lakini kutokea hapa anaposema Ber Lahai Roi, kwa maana wewe u Mungu uonaye, maana hata sasa nimemuona yeye anionaye. Amejuaje kama nina mimba? Amejuaje kwamba nilimfanyia kiburi bibi yangu? Amejuaje kwamba nilikuwa kwa Ibrahim? Ndio maana ananirudisha kwa sababu amenifahamu. Aliniona ujeuri wangu hata kama wengine hawauoni. Anasema Ber Lahai Roi, wewe Mungu uonaye umeniona, hata kama wengine hawajaona ukaidi uliokuwa unamfanyia mchungaji wako. Ber Lahai Roi, kwamba Mungu yuko Mungu aonaye, na hata sasa amekuona, hata kama wengine hawajakuona ukaidi unaowafanyia wazazi wako. Ber Lahai Roi, yuko Mungu aonaye, na hata sasa amekuona ukaidi wako. Hata kama unamfanyia ujeuri mume wako na watu wengine wote hawaoni, wakikuona nje wanaona wewe ni mtakatifu. Oh, sikia neno la Bwana, Ber Lahai Roi, kwa maana wewe ni Mungu uonaye. Hata sasa nimemuona Mungu anionaye ninapomfanyia mume wangu ujeuri. Nimemuona Mungu anionaye, ameuona ujeuri wangu kwa mchungaji wangu. Nimemuona Mungu anionaye, anaona, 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 ameniona Mungu. Jesus. Hallelujah kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Mungu alipokuwa ananipa maandalizi haya, nilikuwa namwambia Bwana, umeniona, umeniona, umeniona kama mchungaji, umeniona, umeniona kama mume wa mtu, umeniona, umeniona kama baba wa watoto, umeniona. Watoto wangu hawajui chochote, mke wangu hajui chochote, lakini Ber Lahai Roi, oh, wewe ni Mungu uonaye, kwa maana hata sasa nimemuona yeye anionaye. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukijua hii itakuongezea hofu ya Mungu. Itakuongezea hofu ya Mungu. Lakini ukiangalia maneno haya haya kwenye Amplified Bible, Biblia ya Kiingereza, version hii Amplified Bible, nimependa haya maneno. Naingia deeper, kuwa makini. Anasema, then she called the name of the Lord who spoke to her. You are God who sees. For she said, have I not even here in the wilderness remained alive after seeing him who sees me with understanding and compassion? Napenda haya maneno mawili yaliyomalizia. Anasema, have I not seen? Have I not even here in the wilderness? Sijamuona kweli hata hapa hapa jangwani hapa. Sijamuona yeye anayenitazama kwa kunielewa na kwa huruma, kwa huruma. Ibrahimu alinitazama lakini sio kwa kunielewa na kwa huruma. Sara alinitazama lakini sio kwa kunielewa na kwa huruma. Anasema, have I not even here in the wilderness seeing the one who sees me with understanding and compassion. Manake Hajiri aliona kabisa kwamba yuko jangwani, yuko peke yake, hana msaada wowote, hakuna mtu anayemuelewa, hakuna mtu anayemhurumia. Maana kama ingekuwa huruma, Sara ndio angemhurumia. Kama ingekuwa huruma, Ibrahimu ndio angemhurumia. Lakini yuko jangwani, anasema, have I not even here in the wilderness seeing the one who sees me with understanding and compassion. Manake aliziona huruma za Mungu jangwani. Manake aliona wema wa Mungu jangwani. Aliona Mungu kwamba anamuelewa, ndio maana akamwambia, wewe Hajiri, ananitajaje jina langu? Manake ananifahamu. Anambia wewe una mimba, wewe una mimba. Kwa hiyo Hajiri akatiwa moyo, akasema hapa kweli nimemuona yeye anionaye, anayenifahamu na kunionea huruma. Glory be to God. Inawezekana mke wako hakufahamu na wala hakuonei huruma.
Inawezekana mchungaji wako hakufahamu vizuri na wala hakuonei huruma. Inawezekana Wakristo wako hawakufahamu vizuri na wala hawakuonei huruma. Uko jangwani peke yako unalia namna hii. Hakuna mtu anayejisumbua kusema mchungaji, vipi tupite pamoja hapa. Hakuna mtu anayejisumbua kusema vipi, kila mtu amekuacha, uko jangwani. Sikia neno la Bwana leo ni siku yako ya turn around. Kwa sababu gani? Oh, Ber Lahai Roi, umemuona yeye akuonaye kwenye situation yako, umemuona yeye akuonaye kwenye hali ulionayo. Jangwani analia namna hii, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna rafiki, hakuna sijui nani, hakuna connection, lakini amemuona yeye amuonaye. Haleluya kwa mwana kondoo. Mimi nakwambia mpaka utakapomuona yeye akuonaye, ndipo ambapo maisha yako yatabadilika. Hujamuona yeye akuonaye, maisha yako yatakuwa hayana hofu ya Mungu. Hujamuona yeye akuonaye, business as usual kwenye maisha yako. Hujamuona yeye akuonaye, utadanganya danganya kwenye hiyo ndoa sana. Hujamuona yeye akuonaye, utajitoa kwenye kazi ya Mungu. Oh, Ber Lahai Roi, maana hata sasa nimemuona yeye anionaye, ndiyo maana ninamtolea Bwana. Ber Lahai Roi, maana hata sasa nimemuona yeye anionaye, ndiyo maana ninaishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Hajiri kumuona yeye amuonaye, kuna vitu alijifunza vilivyobadilisha maisha yake completely. Vitu kama vinne vitatu hivi kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, Hajiri alifahamu kwamba hakuna namna anaweza kuficha dhambi zake. Hakuna namna ambavyo anaweza kuficha dhambi zake. Hakuna. Hawezi kuficha dhambi zake. Hakuna. Manake ni kama alikuwa anafikiri kama malaika amemwambia rudi kwa bibi yako ukanyenyekee. Manake malaika alimuona wakati anamfanyia Sara kiburi. Alimuona. Kwa hiyo badala ya kushughulika na kiburi chake, yeye anakimbia, anaona tu mateso ya Sara. Malaika anamwambia rudi kwa bibi yako ukanyenyekee. Kwa hiyo anaposema Ber Lahai Roi, maana yake anasema umeona, wewe ni Mungu uonaye. Hata sasa nimemuona yeye anionaye. Nilipokuwa nikimfanyia Sara kiburi, yeye ameniona. Nilipotembea na baba mwenye nyumba, yeye aliniona. Nilipokuwa naleta ukaidi, yeye ameniona. Ber Lahai Roi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata wiki iliyopita tulihubiriwa hapa na mtumishi wa Mungu Samuel kwenye ile Yohana sura ya 8, wale mabwana wale waliokuja na mawe namna hii wakamshika yule mwanamke mzinifu wakataka kumpiga mawe, wakamwambia Yesu, sheria sijui ya Torati inatuambia wanawake kama hawa tuwapige mawe. Wao walikuwa wakati huo wameficha dhambi zao wakifikiri Yesu haoni. Yesu alipokuwa anaandika namna hii, Biblia inasema waliposoma, alafu akainuka akawaambia asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyo. Sio kwamba Yesu alikuwa anatetea dhambi, uwe makini sana. Lakini alikuwa anataka kuwaonyesha na wale kwamba na wao wana ya kwao walioyaficha, wengine hawayaoni, lakini Mungu anayaona. Kwa hiyo Yesu alipoandika hivi, Biblia inasema wakashitakiwa mioyoni mwao. Kwa nini washitakiwe kama wao ni wasafi? Kwa nini washitakiwe kama wao hawakuna dhambi? Maana yake Yesu alikuwa anasema Ber Lahai Roi. Hata sasa mmekutana na yeye anayewaona. Wengine hawaoni dhambi zenu. Huyu mama angeona dhambi zenu na yeye angesema mbona na ninyi mna dhambi? Lakini kwa sababu yeye haoni, lakini Ber Lahai Roi, yuko Mungu aonaye. Na hata sasa mmekutana na yeye anayejua na kuona dhambi zenu. Haleluya kwa mwana kondoo. Walipojua namna hii, hakuna mtu alibaki. Hakuna mtu alibaki, wakaondoka. Tatizo kubwa ni kwamba hatumuoni yeye atuonaye, na ndio maana tunapoteza hofu ya Mungu, tunapoteza hofu ya Mungu, tunapoteza hofu ya Mungu. Lakini muangalie Jonathan kwenye ile Yohana sura ya kwanza mstari ule karibu pale wa 47 mpaka wa 50. Filipo anamwambia Jonathan, Tumemwona Yesu, Yesu wa Nazareth, mwana wa Yusufu. Na Jonathan anamwambia alikuwa nani yule? Nathaniel anamwambia kwamba, anamwambia Nazareth kunaweza kutoka kitu chema kweli Nazareth. Nathaniel anamwambia Nazareth kunaweza kutoka kitu chema. Anamwambia njoo uone. Nathaniel alipokuwa anakwenda namna hii akimkabili Yesu, Yesu akamwambia tazama, Mwisraeli kweli kweli, wala hakuna hila ndani yake. Nathaniel akamwambia umenitambua vipi? Yesu akamwambia tangu ulipokuwa chini ya mtini mimi nilikuona. Unashangaa tu kwa anamwambia utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia Bwana Rabi, Rabai, wewe hakika ni mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli. Yesu anamwambia Nathaniel, unashangaa hii? Unashangaa, unaamini kwa sababu nimekuambia nilikuona tangu ulipokuwa chini ya mtini. Anasema utayaona mambo makubwa kuliko haya. Maana yake nini? Maana yake huoni mambo makubwa kwa sababu hujui kwamba yuko akuonaye. Kwa sababu ungejua kwamba yuko akuonaye, ungetengeneza hofu yenye kumheshimu Mungu. Na hofu yenye kumheshimu Mungu ndiyo inakupa imani kwa Mungu aliye hai, inayovuta mambo makubwa. Lakini huyaoni mambo makubwa kwa sababu umepoteza hofu ya Mungu. Kwa nini umepoteza hofu ya Mungu? Kwa sababu humuoni yeye akuonaye. Na kwa sababu hiyo maisha yako ni ya kawaida tu. Hakuna chochote unachokiona kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu haipo. Kwa nini hofu ya Mungu haipo? Kwa sababu humuoni yeye akuonaye. Lakini sasa maadamu umefahamu kwamba mimi ni mwana wa Mungu na mimi ndiyo mfalme wa Israeli, utayaona mambo makubwa kuliko haya. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utayaona mambo makubwa kuliko haya. Labda kwenye pointi hiyo hiyo nikukumbushe tu habari za Daudi. Daudi alitembea na mke wa mtu, wote mnafahamu. Kama hiyo haitoshi, akaamua kumuua yule jamaa ili yeye aendelee vizuri na kupoteza ushahidi na kila kitu. Na yule mama akampa na ujauzito, akifikiri kwamba wanajeshi wake hawamuoni, watumishi wengine hawamuoni, ni yeye tu hivyo hivyo. Lakini Mungu akasema, mimi ni Mungu nionaye. Akamtuma nabii Nathan. Nathan akaenda akamwambia mfalme, hodi, karibu. Akamwambia mfalme kitendawili, akamwambia tega, kulikuwa na mtu tajiri, ana kila kitu, ng'ombe na nini, mambuzi, kila kitu, wafanya kazi. Na kulikuwa na mtu mwingine maskini, ana kakondoo kake ambako ndio kama binti yake, analala nako, anapika nako, anakwenda nako huko na kule, anakapenda kweli. Lakini yule tajiri alipofikiwa na mgeni, akaamua kwenda kuchukua kondoo wa yule maskini aje amchinjie huyu mgeni. Huyo mtu mfalme anastahili kufanywa nini? Biblia inasema hasira ya Daudi ikawaka. Unajua kuwaka? Sema huyu mtu auawe kabisa, huyu ni wa kuuawa, hafai kuishi. Na huyo mtu inabidi alipe mara nne, amlipe huyo mtu kwa sababu ni dhuluma, ni dhuluma. Akasema aliyeweza kusema. Alafu Nathan akamwambia huyo mtu ni wewe. Ndipo Daudi papapapap anajua nimemuona yeye anionaye, yuko Mungu aonaye, hata sasa nimemuona yeye aliyeniona. Ndipo maisha ya Daudi yakabadilika. Ndio maana nimekwambia kama hujamuona yeye akuonaye, maisha yako yatakuwa ni yale yale ya siku zote. Lakini ukimuona yeye akuonaye, kama hii point ya Daudi, Daudi akasema hey. Bwana wewe wajua kuketi kwangu, wajua na kuondoka kwangu, umepepeta wazo langu tokea mbali, wala hakuna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Umelifahamu wazo langu toka mbali, toka mbali nilipokuwa napanga mikakati na umelifahamu wazo langu, wala hakuna jambo naloweza kukuficha e Bwana.
Umefahamu kuingia kwangu na kutoka kwangu. Ndipo analia anasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi niikimbie roho yako? Nikienda kuzimu, Bwana wewe kuzimu huko ni kwako tu. Nikikaa gizani, giza kwako ni kama mchana. Nikienda pande za mbali za nchi, hata huko mkono wako utanifikia. Niende wapi? Manake alikuwa anasema nini? Come on, nimemuona yeye anionaye. Wewe ni Mungu uonaye, hata sasa nimekuona wewe Mungu nionaye. Ndiyo maisha yake yakageuzwa namna hii. Nataka nikwambie, kama hujamuona yeye akuonaye, ulokole wako utakuwa ni wa kawaida, uliojaa chuki chuki, uliojaa uongo uongo, uliojaa uzinzi uzinzi. Kwa sababu gani? Hujamuona yeye akuonaye. Leo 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 kutana na yule akuonaye. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu itakuwa imejaa namna hii, imejaa namna hii. Hutasengenya mtu, yani hofu ya Mungu kwa sababu umekutana na yeye akuonaye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Ber Lahairoi, nimemuona yeye anionaye. Wanajeshi wangu hawajaniona, mke wangu hajaniona, mchungaji wangu hajaniona. Ber Lahairoi, wewe ni Mungu uonaye, hata sasa nimekuona wewe unionaye. Jambo la pili alilojifunza Hajiri, huruma za Mungu jangwani. Huruma za Mungu jangwani. Jambo la pili, huruma za Mungu jangwani. Anasema, nimekusomea yale maneno mstari wa 13 kwa Biblia ya Kiingereza, anasema have I not even here in the wilderness remained alive after seeing him who sees me with understanding and compassion. Hajiri alikuwa jangwani, hakuwa na msaada wowote. Alikata tamaa, alikufa moyo. Alichokuwa anakumbuka ni ukatili wa Sara bibi yake. Alichokuwa anakumbuka ni namna ambavyo Abraham alimtosa. Yuko jangwani, hana chakula, yuko jangwani, hana maji, hana mtu wa kumhurumia. Afanye nini? Afanye nini? Ndipo anakutana na huruma za Mungu aliye hai jangwani. Anakutana na Mungu ambaye anamuelewa jinsi alivyo. Nataka nikwambie namna hii, hata wote tukishindwa kukuelewa, yuko Mungu anayeweza kukuelewa. Unajua kuna mazingira huwezi ukawaambia watu wakakuelewa, watasema haiwezekani, wewe ni mbaya tu, wewe ni mbaya tu. Watu wote hawawezi kukuelewa, lakini nakwambia bado yuko Mungu anayeweza kukuelewa. Watu wote wanaweza wasikuhurumie, wakasema nenda, wakasema toka, wakasema hatukutaki, lakini yuko Mungu mwenye huruma. Hajiri yuko jangwani peke yake, bosi wake amemtema, mama yake amemkataa. Ibrahim mwenyewe akamwambia, mimi Bwana sielewi haya mambo, lakini anakutana na Mungu anayemfahamu tangu kuumbwa kwake. Amekutana na Mungu mwenye huruma. Nataka nikwambie mchana huu wa leo, mimi sijui hali yako ilivyo. Inawezekana uko jangwani, inawezekana watu wamekukataa, inawezekana hali yako ya uchumi imeyumba, inawezekana hayuko anayekutia moyo, inawezekana umepoteza hata marafiki, lakini mimi nakwambia mchana huu wa leo unanisikia hapa live na unanisikia kwengine kokote. Oh, yuko Mungu aonaye. Hata sasa amekuona kwa sababu anakufahamu. Hata sasa amekuona kwa sababu anakuhurumia, kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma, ni Mungu anayetufahamu. Haleluya kwa mwana kondoo. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama, mimi nalikufahamu, kabla hujatoka nalikutakasa. Haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani, elewa mambo hayo mawili: Mungu anayekuhurumia na Mungu anayekufahamu. Mimi sikufahamu, yaani nakufahamu kwa juu juu tu, wala wewe unifahamu mimi, tunafahamiana juu juu tu, lakini Mungu anafahamu nywele zako ngapi, anafahamu ukucha wako, anafahamu kesho yako itakuwaje. Huyo ndio Mungu ambaye hutakiwi kumkimbia. Huruma za Mungu jangwani. Unapokuwa jangwani usiende mbali na Mungu. Unapokuwa jangwani ni saa yako ya kumlilia Mungu aliye hai, ni saa yako ya kumlilia Mungu aliye hai. Hajiri Hajiri akiwa katika hali hiyo kule jangwani, malaika wa Bwana anamtokea. Mstari wa 11 anamwambia, tazama wewe una mimba. Wewe una mimba. Amejuaje kama nina mimba? Amejuaje? Na malaika wa Bwana, kama Hajiri angekuwa na bishabisha, malaika wa Bwana angemwambia mpaka siku mimba iliingia, ili kumuonyesha kwamba anamfahamu. Kumuonyesha kwamba anamfahamu mpaka siku, mpaka tarehe, mpaka saa angemwambia, alafu angemwambia bisha. Lakini Hajiri alipotajiwa tu kwamba wewe una mimba, akajua hapa naongea na mtu ambaye ananifahamu. Lakini kingine kilichomshtua, amemuita kwa jina lake, akamuita kwa cheo chake, amemuita Hajiri. Akamwambia wewe mjakazi wa Sara, wa Sarai. Amenijuaje? Akatambua kwamba huyu lazima awe ni Mungu anayenifahamu sana, anayenifahamu sana, anayenifahamu sana. Ndipo anasema kwamba have I not even here in the wilderness? Have I not even here at Potter's Church? Have I not even here in the wilderness seeing the one who sees me with understanding and compassion? Hata mimi sikufahamu kama anavyokufahamu Mungu, wala mimi sina huruma kama ile alionayo Mungu. Najitahidi tu kwa neema yake Mungu. Lakini Mungu, hiyo ni biashara nyingine, ni biashara nyingine, ni biashara nyingine. Kwa hiyo anamwambia malaika, tazama wewe una mimba, utamzaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmael, maana Bwana amesikia kilio chako. Ibrahim hakusikia kilio cha Hajiri, Sara hakusikia kilio cha Hajiri, lakini Bwana amesikia kilio na mateso, kilio cha mateso ya Hajiri. Wakati mwingine unaweza ukalia mke wako asielewe, ukalia mume wako asielewe, lakini kilio chako Mungu anakisikia, na usiache kulia. Biblia inasema akasikia kilio cha mateso. Kuna watu wanatucheka, walokole wanalialia, Bwana tunalia. Kwa nini tunalia? Kwa sababu Mungu anasikia kilio cha mateso. Kwa hiyo saa ya kwenye mateso usiende kumlilia mtu mwingine, ingia ndani, lia kwa Mungu aliye hai. Mwambie mambo yangu ni magumu, mwambie nimebanwa sielewi, mwambie nateseka kwenye hii ndoa, mlilie. Anasema yeye anasikia kilio cha mateso, kilio cha mateso. Kwa hiyo usisikie vibaya kulia, lia, lia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujafika mahali ukalia, Mungu anajua kubana watu. Hivi wangapi wameshafika kwenye situation unakaa, yaani baba, hivi ushafika kwenye hiyo situation? Au wenzangu nyinyi kila siku bata na mkate tu. Mimi nakwambia kuna mahali Mungu anaruhusu, utaki kusikia nani wala nani. Ukiingia nyumbani mwa Bwana au kama ni chumbani kwako, yani machozi huyatafuti, machozi huyatafuti. Baba uko wapi? Baba umeniacha, Baba umeniacha, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Mungu niwezeshe. Mimi nakwambia wala hakuna mtu atakayekushurutisha. Ukitoka pale unasikia furaha nafsini, unasikia furaha nafsini. Mungu hajaweka machozi kwa bahati mbaya. Machozi ni faraja ya ajabu sana. Usijikaze kaze, lia, lia, lia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope kulia, lia. Jambo la tatu. Jambo la tatu alafu la nne la mwisho tunamaliza. Jambo la tatu alilojifunza kwamba alijifunza kwamba Mungu ndiye mwenye kusudi lililobeba kesho yake. Mungu ndiye mwenye kusudi ambalo hilo kusudi limebeba kesho ya Hajiri. Kwa hiyo Mungu ndiyo mwenye kusudi ambalo kwenye hilo kusudi ndiyo limebeba kesho yako. Kesho yako haijabebwa na mme wako. Ndio maana hata akifa we maisha yataendelea tu. Kesho yako haijabebwa na mkeo. Ndio maana hata akifa maisha yataendelea. Kesho yako haijabebwa na bosi wako. Ndio maana hata ukipoteza kazi bado maisha yataendelea. Kesho yako haijabebwa na utajiri ulionao. Ndio maana hata ukipururuka wote bado
Hai tu na maisha yataendelea, kwa sababu kesho yako na ya kwangu imebebwa na kusudi lililoko kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Mstari wa 10 yule anasema, malaika wa Bwana akamwambia, hakika, hebu sema hakika. Hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Hiyo ni kesho yake. Atauzidisha uzao. Maana yake nini? Maana yake anamwambia kesho yako ni kesho iliyo njema. Mimi nitaizidisha, sio nitaiongeza, nitaizidisha. Si unajua tofauti ya kuzidisha na kuongeza? Nitaizidisha maana yake nitaibariki kesho yako, nitabariki uzao wako. Maana yake alikuwa anamwambia Hajiri, usiogope mateso ya Sara. Sara hajabeba kesho yako. Usiogope kukataliwa na Ibrahim. Ibrahim hajabeba kesho yako. Niko hapa kukutangazia mchana wa leo, usiogope hata kama umefukuzwa kazi, kesho yako haiko kwenye hiyo kazi. Usiogope hata kama umekataliwa, kesho yako haiko kwa wale waliokukataa. Usiogope hata kama umesemwa vibaya, kesho yako haiko kwa watu waliokusema vibaya. Oh, kesho yako imebebwa, imefungwa kwenye kusudi la Mungu aliye hai. Mtafute Mungu ulijue kusudi lake, hapo ndipo penye kesho yako. Kwa hiyo hata wakikutesa vipi, wewe huangalii mateso, unaangalia kusudi la Mungu, maana kusudi la Mungu ndilo lilobeba kesho yako. Usiangalie mme wako anavyokutesa, angalia kusudi la Mungu kwenye hiyo ndoa, maana kwenye hiyo kusudi ndiyo iko kesho yako, mtu wa Mungu. Usiangalie unavyosemwa vibaya kanisani, maana huko hauna kesho yako. Kesho yako ipo kwenye kusudi ya Mungu. Liangalie kusudi la Mungu, tekeleza kusudi la Mungu, maana huko ndiko kulikobebwa kesho yako. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukiliacha kusudi la Mungu, umeiacha kesho yako. Ukiliacha kusudi la Mungu kwa sababu ya mateso, kwa sababu wananisema vibaya, oh, umeiacha kesho yako, kwa sababu kesho yako iko kwa Mungu aliye hai. Ndiyo maana malaika alipomwambia rudi kwa bibi yako, unajua Hajiri alielewa kwamba huyu ndiyo Mungu aliyebeba kesho yangu. Kama anajua lipo kusudi la mimi kukaa kwa bibi yangu Sara, oh, ngoja nikavumilie mateso, oh, ngoja nikanyenyekee, oh, ngoja nikamuheshimu bosi wangu, kwa sababu naitafuta kesho yangu kwenye kusudi la Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Ah, Jesus. Ukilipoteza kusudi la Mungu, umepoteza kesho yako. Haijalishi unateswa kwa namna gani, haijalishi umedhulumiwa kwa namna gani, haijalishi. Hebu nenda kamwangalie Yakobo. Yakobo alifanya kazi miaka 7 akapewa mke ambaye sio. Akapiga tena sijui miaka mingine 14 sijui, bado alidhulumiwa ujira wake, lakini hakuangalia, alimwangalia Mungu na mpango wake pale kwa Labani. Ndipo alipoipata kesho yake. Alipoondoka, I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana Mungu alipomwambia Hajiri, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee, Hajiri hakuuliza maswali. Hakuuliza maswali kwamba itakuwaje sijui nini. Alijua hapa naongea na mtu anayeifahamu kesho yangu. Pointi yangu ya mwisho, Hajiri alielewa kwamba Mungu ni Mungu anayemfahamu kuliko yeye anavyojifahamu. Alijua kwamba huyu Mungu anayeongea na mimi ni Mungu anayenifahamu, sio mbabaishaji. Ndio maana anasema have I not even here, mstari wa 13, in the wilderness, hapa kwenye ukame, hapa ambapo sina marafiki, hapa ambapo niko peke yangu, hapa ndipo nimekutana na huyu mtu mwenye huruma na kunielewa. Have I not see even here in the wilderness, seeing the one who sees me with understanding and compassion. Malaika kama nilivyosema, anamuita kwanza kwa jina lake, alafu anamuita kwa cheo chake. Kwa hiyo alijua huyu ni mtu anayenifahamu sana. Anamwambia kwamba wewe una mimba. Anajua huyu ni mtu anayenifahamu sana. Anamwambia rudi kwa bibi yako Sara. Anajua huyu mtu kumbe alikuwa ananiona tangu nilipokuwa niko kwa Sara, alikuwa ananifahamu.
Nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, usije ukadhani kwamba Mungu hakufahamu jina lako na kwamba uko hapa Potters. Yote unayofanyiwa na mchungaji Undole Mungu anayafahamu, na yote unayomfanyia mchungaji Undole Mungu anayafahamu na anayajua. Yote mchungaji Undole anayoyanena juu yako Mungu anayasikia na anayaona, na yote wewe unayoyanena juu ya mchungaji Undole Mungu anayafahamu, kwa hiyo anatujua kuliko ambavyo sisi tunavyojijua. Ukilielewa hilo utasema, hey, have I not even here at the Potters seeing the one who sees me with compassion and understanding, kwamba nimekutana, nimemuona yule anionaye kwa kunifahamu na kunionea huruma. Huyo huwezi kumwacha. Mtu anayekufahamu, mtu anayekuhurumia, anayejua mambo yako yote, unamwachaje? Unamwachaje? Anayejua siri zako zote, unamwachaje? Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana mstari wa 9 anamwambia rudi kwa bibi yako ukanyenyekee. Na mstari wa 11 anaambia tazama wewe una mimba. Malaika anataka kumjulisha Hajiri kuwa anamfahamu vilivyo. Hajiri alipojua kuwa Mungu anamfahamu ndipo akasema Ber Laha Iroi. Wewe ni Mungu uonaye, hata sasa nimemuona yeye anionaye, kwa sababu ananijua, kwa sababu amenihurumia, kwa sababu ameniona dhambi zangu nilipokuwa kule nyumbani kwa Sara, ameona hali yangu nilipokuwa jangwani. Kumbuka hayo mambo mawili. Amemuona na dhambi zake alipokuwa nyumbani kwa Sara, lakini ameona hali yake mbaya na ngumu ya kiuchumi alipokuwa jangwani. Ndio maana anasema Ber Lahairoi, kwa maana wewe ni Mungu uonaye. Siwezi kuficha dhambi zangu, wala siwezi kuficha hali yangu. Umeona kwamba niko jangwani, umeona kwamba nimekaukiwa, umeona kwamba sina msaada, umeona kwamba watu wameniacha. Ber Lahairoi, Ber Lahairoi. Inawezekana uko katika hali ya ukaidi, unamfanyia mama yako ukaidi. Kumbuka Ber Lahairoi, Mungu anakuona. Unawafanyia waumini wako kiburi, Ber Lahairoi, Mungu anakuona. Unamfanyia mchungaji wako jeuri na dharau iliyopitiliza, Ber Lahairoi, yuko Mungu aonaye. Na hata sasa muone huyo anayekuona. Mwambie Baba, umeona kiburi changu, umeona majivuno yangu. Lakini inawezekana unapita nyakati ngumu za kiuchumi, mkeo haelewi, watoto hawaelewi, sijui mume haelewi, uko jangwani namna hii. Nataka nikwambie usikate tamaa. Ber Lahairoi, yeye ni Mungu aonaye, na hata sasa tumemuona yeye atuonaye. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele, na kwa miguu yako taratibu unasogea kwenye madhabahu ya Bwana, huku ukisema kwa kinywa chako kwamba Bwana, wewe ni Mungu uonaye, hata sasa nimekuona wewe unionaye. Angalia dhambi zako, angalia hali yako, angalia mapito yako, usikate tamaa, usife moyo, haijalishi, haijalishi. Kumbuka Bwana anazijua dhambi zako. Hamna namna utakavyoweza kumficha, hamna namna, hamna namna. Lakini Mungu ni Mungu anayekufahamu. Lakini tazama huruma zake jangwani, huruma zake jangwani. Lakini Mungu ni Mungu ambaye analo kusudi ambayo imebeba kesho yako. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa. Tena ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimeshaanza kuzungumza na Mungu aliye hai. Yaani pamoja na Mungu kusema neno hili lote, bado mdomo wako umefumbwa, bado mdomo wako uko kimya, bado huwezi kujitupa mbele za Mungu aliye hai na kumwambia Bwana, kwa nini siku kama ya leo na muda kama huu umeachilia neno kama hili? Oh, Bwana umeniona, wewe ni Mungu uonaye, hata sasa nimemuona yeye anionaye.
Mimi ninakuabudu mbele zako
Jesus. Nyosha mikono yako kwa Bwana, anza kuzungumza na Bwana, anza kuzungumza na Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
mimi nina
Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana. Isogelee, ikaribie madhabahu ya Bwana, ikaribie Madhabahu ya Bwana.
mikono yako ina
Yes.
Mimi
Funika macho yako, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Yeye ndiye anayekuona ukiwa umelala, ukiwa unatembea, ukiwa unaumwa, ukiwa, yeye ndiye anayekuona. Zungumza naye. Sitaki kuona mdomo ulionyamaza. Yes.
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba,
Yes. Samuel, utajiandaa kutupeleka kwenye maombi baada ya muda kidogo. Jipange. Maombi ya kukiri, ya kukiri.
mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Yes. Yes. Unafanya mambo ambayo, let's go.
Mwanadamu hawezi kufanya.
Yes.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Mwambie Mungu maneno haya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Pokea faraja ya Bwana. Yes. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo. Ambayo mwanadamu hawezi
Haufananishwi na kitu. Haufananishwi wewe, haufananishwi
Na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Twende, mwambie Bwana Yesu. Yes.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Baba, nani wa kutufariji Baba tunapokuwa jangwani? Tunapokuwa jangwani, nani wa kutufariji?
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi
Nani wa kututetea? Nani wa kutupigania? Oh Baba wa huruma, tunahitaji huruma zako.
unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Wewe ni Mungu unayetufahamu, wewe ni Mungu unayetujua. Kutana na mioyo yetu e Bwana. Yes.
Haufananishwi na kitu kingine. Baba, haufananishwi na kitu.
Yes. Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unafanya faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo damu hawezi kutoa. Hey, haufanani. Yes. Nisikilize. Uko pale unaona umepoteza faraja,
Kwa sababu kama Hajiri alipokuwa jangwani, inawezekana uko jangwani unalia peke yako, umekata tamaa, mume hayuko, mke hayuko, hakuna anayekusikiliza, hali ya uchumi imebadilika, umekata tamaa. Sikia neno la Bwana mchana huu leo, ya kwamba yuko Mungu aonaye, na hata sasa umekutana na yeye aonaye. Lia mbele za Bwana na kumwambia Bwana, asante kwa sababu nimekuona wewe uonaye. Nilikuwa nimeficha dhambi zangu, lakini Bwana umeniona, nami nimekuona kwamba umeniona katika dhambi zangu. Nenda kwa toba mbele zake, nenda kwa toba, mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nitetee, mwambie wewe ni mwingi wa huruma. Wote hawanifahamu, lakini wewe unanifahamu. Niende kwa nani? Niende kwa nani? Na kwako ndio kuna maneno ya uzima. Niende kwa nani? Na kwako ndio kuna huruma. Oh, niende pande za wapi ni ukimbie uso wako? Zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wako. Inawezekana umekuwa mwenye kiburi wewe, inawezekana umekuwa mwenye jeuri wewe, ukifikiri Mungu hakuoni, lakini Bwana amekuona. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu uonaye, wewe ni Mungu uonaye. Hata sasa kwa neno lako nimekutana na wewe Mungu nionaye, maisha yangu yakabadilike kama ulivyombadilisha Hajiri, maisha yangu yakageuke kama alivyogeuka maisha ya Hajiri. Oh Bwana nisaidie, oh Bwana nitetee, oh Bwana nifungue, oh Bwana nipiganie. Nahitaji kuona mtu anayemlilia Bwana, nahitaji kumwona mtu anayemng'ang'ania Bwana, nahitaji kumwona mtu anayemng'ang'ania Bwana, katika jina la Yesu, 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 na kwa damu ya mwana kondoo Jesus. Tuseme wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, wewe umeniona ninapolala, umeniona ninapotembea, umeniona kazini kwangu, umeniona barabarani, umeniona kiburi changu umekiona, majivuno yangu umeona, uchafu wangu umeona. Yesu, nimekutambua.